Kanyari ametoka kwa Betty Bayo ameenda kwa Naipei. Jameni, mimi nasaidia. Na siwezi lazimisha Naipei aokoke leo. Ataokoka. Wakati utafika ataokoka. Hai haiwezi badilika 100%. Pole pole. Jani. Kama hangeshikwa mikono. Mimi wakati nilipigwa na scandal nilikuwa natapika mpaka damu. Nilikosa mtu hata wa kunipatia encouragement, Kanyari usiku utakufa. Nilikuwa natoka saa 6 usiku kwa nyumba naenda kulala nje kwa nyasi. Ni pressure. Ndio maana wakati Naipei niliona ako na shida nilimuita hapo. Nikajua mimi nitasimama na yeye na nitakaa na yeye. Tunakaanga na yeye. Na Rukia pia amesimama na yeye sana. Rukia ndio huyu. Ni marafiki wangu wa TikTok. Rukia tulijuania TikTok na ni zamani sana. Rukia si wa leo. Tulijuania TikTok. Lakini huyu hakuwa anajua TikTok ni wa kiwanja.
Man of God, Prophet Kanyari. Leo naona kweli wewe unasumbuka. Why are you so much bothered with what people are saying about Marion Naipei? Sasa hii shida ya Betty Bayo, let her rest. Kirende wataendelea kuongea. They spoke the times of Moses. They spoke the times of Jesus. They are still speaking. Even when you and I exit, they will still speak. So wachana na wao, wacha waongee. What you did to rescue Naipei, kumsaidia kumfungulia biashara, kumsaidia ashike njia ya wokovu, is what Christ would have done, is what Christ is doing through you. So wachana na watu, watu wataongea. So hii idea unasema eti watu walisema eti ulitoka kwa Betty Bayo ukaingia kwa Naipei shouldn't bother you or shouldn't worry you. First and foremost, you are single. Hata ukienda kwa Biblia, the wife that you are married to is no longer here on planet Earth. Ashalala. So wacha apumzike and we move on na life. I think kuna kitu ambayo umesema hapo katika hiyo video yako ambaye mimi inatatanisha. You've said hapo ya kwamba unakaa na Naipei. That is a bit concerning. Sasa the swala ni mnaishi naye on what grounds? Mnakaa naye kwa sababu hana pahali pa kukaa, kwa sababu hana wazazi, kwa sababu hana nyumba, ama ni kwa sababu hawezi kaa peke yake, ama mnaishi na yeye kwa design gani? Of course unajua bado wewe huishi na Dani na Sky, bado wako na baba yao mlezi Tash. So but I think hapa I think it is necessary ubainishe mbivu na mbichi uweze kuelezea, otherwise probably you are sending a wrong signal hata kwa watu kanisani hapo Salvation Healing Ministry na the body of Christ in totality. Well, of course wanajua huyu Naipei ameokoka just recently and because of the scandal that alipatikana naye na huyu James Opande ya kusambaza whatever kwa mtandao, we can see what God has done through you and ndani ya Salvation Healing Ministry kusaidia huyu msichana kusimama. Having said that, I think huyo msichana ako single na wewe bado uko single. So mimi sioni shida yoyote kama wewe unaona huyu msichana ni mzuri. She's a good woman. She could be your first lady. She could be Mrs. Kanyari. So usistushwe na watu, usiseme watu watasema nini ama nini. You are not going to be the first one. Neither are you going to be the last one kusaidia msichana na huyo msichana anaenda na kuwa bibi yako. They were always there. Hata ndani ya Biblia kuna prophet Hosea. He married Gomer. God asked him to go and marry Gomer. You know the story, I don't need to preach to you. So anyway, ile tu swali na wasiwasi iko hapo ni hapo umesema mnaishi na yeye. Sasa mnaishi naye design gani?